Ya jana zimesambaa taarifa kuhusiana na Harmonize pamoja na Kajala kuachana. Mtangazaji wa Wasafi ambaye anajulikana kama Juma Lokole alizungumzia sana suala hili na alizungumza mengi na alitoa mifano mingi ambayo ilikuwa inawiana kwamba Harmonize na Kajala huenda wakawa wameachana, kwa sababu pia ilikuwa ni muda mrefu bila wawili hawa kuonekana wakiwa pamoja. Tuliona Harmonize alienda Zanzibar kusherehekea birthday ya mdogo wake ambaye anajulikana kama Sam Chaupole na Kajala hakuonekana, lakini pia routes zingine za kwenda gym ambapo Harmonize amekuwa akionekana peke yake bila Kajala. Sasa kupelekea haya yote ilionekana kwamba huenda wawili hawa wakawa wameachana, na taarifa hizi zilitrend kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii. Kama ulipata nafasi ya kutembelea jana, nafikiri ulikutana nazo bana. Lakini Harmonize baadaye baadaye usiku bana akaposti baadhi ya picha ambazo zikimuonyesha akiwa na Kajala kuwakata wale ambao wamekuwa wakisema wameachana, umeona eh? Lakini siku ya leo bana akaja akaposti video nyingine ambayo ikiwaonyesha wakiwa kwenye gari wakielekea sehemu fulani bana, umeona eh? Sasa video hiyo inamuonyesha Harmonize kama anaongeongea maneno fulani hivi, baadaye akamuonyesha bibi wake huyu ambaye ni Kajala. Baada ya hapo akaweka video nyingine ikimuonyesha Kajala akiwa amekaa, na kuna maneno pale ambayo Harmonize ameandika kwamba anamwombea Kajala arudi katika hali yake ya kawaida na arudi nyumbani, na maana Kajala hayuko nyumbani kwa Harmonize na anaumwa, umeona eh? Lakini pia baada ya hapo akakaa muda kidogo, akaja kaposti video nyingine ambayo inaonyesha tumbo na of course ni la Kajala. Sasa hii imekuwa good news kwamba Kajala kwa sasa ni mjamzito na ana ujauzito wa Harmonize. Kupitia kwenye story hiyo Harmonize ameandika can't wait, yani ana shauku ya kumuona Kajala akiwa tayari ameshajifungua. Sijui itakuwa mtoto gani, sijui itakuwa wa kike wa kiume, yote tufahamu, labda siku zinavyozidi kwenda tusubiri bana, wanaweza kutujuza wana expect au wanategemea mtoto wa kike au wa kiume. Lakini pia nikajaribu kupitia kwenye page ya Instagram ya Kajala kwenye Insta story, nikakuta naye ameposti picha hiyo ya tumbo, alafu kuna mkono ambao unaonekana pale una kucha za kike, na yeye ameandika pale can't wait, yani ana shauku ya kukiona kile ambacho kinakuja mbele yao, na I mean hapa ni mtoto huyo ambaye anakuja. Kwa hiyo imekuwa hivyo, good news, Kajala yuko na ujauzito wa Harmonize. Imekuwa ni muda mrefu sana, wengi walisema labda Kajala huenda simzalie Harmonize, lakini wao ndio walikuwa wanafahamu ukweli, na this time around ni mtoto wa pili wa Kajala ambaye atakuja hivi karibuni, wa kwanza akiwa ni Paula ambaye mpaka sasa ana zaidi ya umri wa miaka 20. Umeona distance ndefu sana, lakini kuna mtoto wa pili hapa ambaye anakuja. Kwa hiyo mtoto huyu ambaye anakuja atakuwa amezidiana umri mrefu sana kati yake na Paula ambaye kwa sasa tunaona ni mkubwa na anafanya mitikasi yake kama kuuza duka lake kabisa ambalo alilifungua juzi kati, pamoja na mitikasi mingine ambayo anaifanya. Kwa hiyo hii itakuwa ni nzuri kwa Harmonize, na yeye huenda ikawa ni mtoto wake wa pili. Kwa wale ambao tunafahamu wengi, wa kwanza yupo yule Zuuh Konde. Kwa hiyo huyu atakayefuata atakuwa ni wa pili. Kama kuna mwingine basi ni Harmonize mwenyewe ndo atakuwa anawafahamu, si ndio? Drop comment yako hapo chini kuhusiana na mchongo huu nimekuwekea. Harmonize pamoja na Kajala wana expect baby 2, yani wote kwa pamoja wanategemea mtoto wa pili, ikiwa pia wako na mtoto mmoja mmoja ambao hawajazaa pamoja. Mimi ni Brands TZA, subscribe hapo chini ili kupata taarifa nyingi za entertainment.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.